Na moja kwa moja basi umewadia wakati tupate kuingia katika zile pita pita za kwangu, na popote pale ulipo basi ni wakati mzuri zaidi upate kujua je, nilifika maeneo yepi. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala asubuhi ya leo. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha na niruhusu basi niweze kuangazia maeneo kadhaa tu pale. Naam, eneo la kwanza niliweza kufika ni eneo la Singila kule Mwatate. Watu wa pwani mpo? Singila kule Mwatate, ambapo inasemekana kwa mwanadada mmoja wa hapa alimzima jirani yake aliyependa kudoea chakula kwake kwa kumwekea pilipili kali kwenye mlo. Kulingana basi na mdokezi ni kwamba jirani huyo alikuwa rafiki wa mme wa mwanadada huyo na alikuwa na mazoea ya kutembea tembea huko kila saa ya jioni wakati wa mlo. Na mwanadada huyo aliamua basi kuandaa njama ama kuunda njama jinsi ya kumkomesha. Akapika kitoweo rojorojo cha kuku, lakini wakati wa kupakua akaweka pilipili nyingi katika sahani ya rafiki wa mmewe. Jamaa aliwashwa akakohoa kwa takriban nusu saa. Tangu siku hiyo hajarudi tena kubisha hodi kwa jirani. Watu wenye tabia ya kutaka kula vya ubwete tu, anaenda kukaa tu kwa jirani, anataka tu yani akule vya ubwete, ndio hiyo. Kwa hiyo basi sijui huyu mama alifanya vizuri ama alifanya vibaya, lakini naye mazoea ya kula chakula especially wakati kama huu, utapata kwamba gharama ya maisha bana, mafuta peke yake kupika bei juu. Sasa ndio huyu unaenda unakaa kwama kwa jirani kila wakati unakula kule, kwani wakibudget walibudget pamoja nawe? Sijui, lakini basi alifanya vizuri ama vibaya, na ni tabia nzuri ama ni tabia chwara? Haya, niwe kuniambia mpendwa msikilizaji, ni katika pita pita za kwangu. Naam, nikatoka kule Mwatate nikavuka mpaka eneo la Mlot kule Bomet. Mlot kule Bomet kuna bwenyenye mmoja wa hapa alipata aibu ya mwaka mkewe alipojirekodi akimwombea baada ya kutwekwa na vimada. Na kulingana basi na mdokezi wetu, jamaa huyo alikuwa pasta awali, alikuwanga pasta, lakini alipotajirika akaweka neno kando na kuanza kutambalia huko basi akaanza kuwa mjuaji kiruka njia eti. Na sasa alikuwa mhubiri, akachana neno, akasema hapana, niko na pesa sasa. Na baada ya kuvumilia kwa muda mrefu, mke aliamua kutangaza masaibu anayopitia huku akimfanyia jamaa sala spesheli. Yani mtu alikuwa pasta mpaka amekuwa mbaya, you know, wakati unapo backslide saitani kadhaa hukufuata, madimoni. Kwa hiyo basi unakuwa wasi. Inasemekana kwamba alijinasa kwa video ya simu akipiga maombi kukemea usherati wa jamaa huyo, kisha akatundika video hiyo mtandaoni ikasambaa kama moto. Yani hiyo alifanya vizuri ama vibaya? Unaanika mme wako, lakini pia anasema amevumilia, amechoka. Sasa angalikuwa ni wewe ungefanyaje? Haya, semi kitu. Ni mambo ambayo yalifanyika wapi? Eneo la kule Bomet, eneo la Mlot. Nikatoka kule nikaenda mpaka eneo la Kangaru kule Embu. Kangaru kule Embu ambapo si baba mwenye hasira alimzomea binti yake aliyerejea nyumbani kutoka kwa mumewe akidai maisha ya ndoa yalikuwa yamemshinda. Inasemekana kwamba demu huyo alimsingizia mumewe kwamba alikuwa na mpango wa kando, jambo ambalo hakuweza kulithibitisha alipotakiwa kuonyesha ushahidi. Na anasema kwamba maisha ya ndoa yamenishinda, nashuku mume wangu ana mpango wa kando. Yani unashuku tu, unashuku tu. Haya, kwa hiyo basi kipusa huyu alifurushwa kwao alipopeleka udaku wa kumsingizia mmewe. Kwa hivyo basi unasema mimi huyu mume wangu simwamini sana. Sasa kutomwamini tu, huna udhibitisho, unasema tu nashuku. Wengine mpaka wameshuhudia na bado wako ndoa zao. Nawe kushuku tu umetoka kwa ndoa yako. Na kuambia familia yao, walimwambia fanya hivi, rudi kwa nyumba yako, rudi kwako. Kama huna udhibitisho kanyaga kubwa kubwa. Akarudishwa. Nafikiria ni eneo la Kangaru kule Embu. Acha niachie pale. Naam. Na kule Kapsoit Kericho, asikana kuna jamaa mmoja yu Tabani ambapo basi mama wa hapa alilalamika vikali kupata nyoka ndani ya nyasi alizoletewa na jirani. Inaarifiwa kuwa jirani alimuuzia nyasi zilizojaa gunia alishe ng'ombe wake na wawili hao wakaelewana pasi tatizo lolote. Hata hivyo, alipokuwa akiwapa mifugo lishe hiyo, nyoka moza kwa gunia. Mpaka anaanza kumwambia, uliniuzia nyasi ama ulikuwa na lengo la kuroga ng'ombe wangu? Mama aliwaka alipopatana naye jirani huyo akijitetea vikali. Ni nyoka tu alijificha pale, ama na ni nyoka mkubwa, si nyoka mdogo, ama alikuwa na nia. Ni eneo la wapi? Kule Kapsoit Kericho. Nimalizie basi eneo la Rabai kule Kilifi.
Yasemekana kwamba kuna tabia ya mwanadada mmoja aliyeolewa hapa Kilifi. Yasemekana kwamba kupelekea kaka zake pesa anazopewa na mme wake kuweka benki, nusura imvunjie ndoa. Yaani wewe unapewa pesa na mme wako, ili unipelekee kwa benki na kadhalika. Kwa hivyo anachukua hizo pesa akimhadaa mzee kwamba ametia pesa kwenye benki, kumbe ametumia ndugu zake. Majuzi jamaa alishangaa kupata akaunti haikuwa na kitu. Ilibidi kaka wauze shamba kulipa pesa hizo mume alipotisha kumtaliki dada yao. Kwa hiyo mzee akasema cha kufanya, kama hizo pesa hazirudi, huyu dada yenu atarudi kwenu. Ikabidi wauze shamba ndio warudishe pesa, kumaanisha walikuwa wamekula nyingi. Siwe tu mwaminifu kwa ndoa yako, mbona ufike mahali uanze tabia hiyo kiritimba? Anyway, ndio hayo katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Utapata kujiuza zaidi, semeza nami pia pata kujua wasemaje, lakini basi ni katika pita pita za kwangu. Kuishi kwingi kuona mengi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. VMM ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.